Aliyekuwa mwaniaji wa urais Reuben Kigame katika waraka wake kwa Rais William Ruto amemuonya kuhusu mambo mane anayofikiri kuwa iwapo Rais Ruto hayatazingatia basi Kigame anadhani kuwa uongozi wake Ruto utafika kikomo cha haraka. Kigame anataka Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuwa wenye msamaha kwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, familia na wandani wake. Pili, anamtaka rais kusitisha mpango wa kuwatoza Wakenya ushuru wa juu huku wakati serikali ikishutumiwa kwa matumizi mabaya ya pesa. Tatu, Kigame anashikilia kuwa rais amepotoka kwa kuwalazimu Wakenya kulipa 3% kwa mpango wa nyumba za bei nafuu wakati ambapo uchumi wa taifa hili upo pabaya. Mwisho, Kigame anamtaka Rais Ruto kuliweka taifa mbele na kupitisha sera zinazolinda umoja na maadili ya kitaifa kuliko kupitisha sera zinazofurahisha mataifa ya kigeni ikiwemo vyakula vya GMO, kupeleka jeshi la Kenya nchini DRC na hivi majuzi mjadala mkali uliibuka kuhusu jamii ya wasagaji nchini. Kufuatia kifo cha watu wawili katika eneo la kambi samaki lililoko katika mpaka wa kaunti za Isiolo na Garissa, mbunge wa Lagdera Abdulkadir Hussein sasa anaitaka serikali kuimarisha usalama. Akizungumza katika majengo ya bunge, mbunge huyo ameitaka serikali kuwaongezea maafisa wa akiba ili kupambana na uhalifu.
So last night, they attacked this village, they killed two people. The same village was attacked in the year 2021 by the same bandits, again, where they killed 5 people. I want the government to keep the police officers there, to bring more officers to protect the people, because they can't protect themselves.